Ninayoyapitia ni changamoto, maumivu, mateso, moyo unakata.
Kwa hiyo dada yangu, ndo kama hivi, safari hiyo ndo imewadia, itabidi mimi niondoke leo.
Na yaani kaka, safari ya haraka haraka hiyo.
Wao ndo wametaka hivyo. Siku zimeisha, ndo hivyo. Wao ndo wametaka tuende huko tukapambana.
Da, basi mimi sina mengi ya kusema kakaangu, nakutakia kila la heri huko unapoenda.
Inshallah. Yote kwa yote tisha bwana, sasa iko wapi bwana?
Labda mama amemwagiza kwa wakala.
Sawa, mimi natoka naondoka, lakini mazingira yote mimi nakuachia ya Sabra, umwangalie mdogo wetu.
Ndio kaka. Kuwa na amani kakaangu, madhali dada mtu mimi niko kwa toa hofu kabisa kuhusu Sabra. Mimi nitakuwa namwangalia bega kwa bega na kila hatua lolote itakalotokea nitakujulisha, ila kuwa na amani kuhusu sisi.
Sawa basi, mimi niseme asante, sina cha kupoteza, muda ndo huu.
Basi sawa kaka, nakutakia safari njema. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri, ufanikiwe.
Inshallah. Kwa hiyo dada yangu, mimi ndo naondoka.
Basi sawa kakaangu, nikwambie safari njema. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya safari, ufike salama.
Haya, asante dada.
Haya kaka, mimi sikusindikizi.
Na hamna shida.
Ah.
Mapito ya maisha ninayoyapitia ni changamoto, maumivu, mateso, moyo unakata.
Umechelewa vipi? Eh? Wewe Sabra. Eh? Wewe una nini? Eh? Eh?
Yaani nilikuta huko
Nini? Hebu kwanza tulia, tulia kwanza, shusha pressure. Ehe. Kwanza shusha pressure mdogo wangu. Mbona nika roho juu vipi?
nje.
Shusha mdogo wangu.
Jambo la kwanza namshukuru Mungu dadangu, nimefika hapa salama.
Ni kitu gani iko kimekuta? Unajua umeondoka muda mrefu hapa mpaka kaka kakuulizia unajua.
Dada, hivi nikikwambia kwamba nimekabwa na mwizi huko utaamini?
Eh? Bwana usiniambie wewe eh? Ah bwana usiniambie habari kama hizo eh?
Yaani mwenzako si nimekuwa nimeenda huko kutuma hela hapo kwa biashara Skabwe.
Mungu wangu. Eh. Unajua unanichanganya mdogo wangu eh? Kwani ulipita njia gani mpaka umekaa bwe mdogo wangu? Asema kwa hiyo dakika ya mwisho kwanza nihadisie.
Na sidhani kama zile zimetimia dada.
Ah bwana mdogo wangu hebu acha masiara eh?
Zimetimia, hela hizo na simu ndio hiyo. Yaani nilikuwa kwa sababu unajua siamini dada.
Ah ah.
Ona, nimefika hapo mimi sina lile wala lile.
Eh. Eh.
Mimi naenda mwizi naye anakuja huko. Simama hapo hapo. Naomba hivyo vyote ulivyovishika.
Ah ah, lakini hajakuzuru. Eh?
Dada, utaamini kama amenirudishia?
Eh. Ah, wewe mdogo wangu acha hizo kuna habari kama hizo.
Yaani sijui na Mungu, sijui na malaika, hata sielewi.
Eh?
Kanipa hela hizo ulivyoziona, simu ndio hiyo hapo.
Kwanza mdogo wangu wewe. Hivi mwizi kabisa kuibia kwa kurudisha kwambia anakupenda. Hivi wewe ni muoni au ni mwizi?
Sasa najiuliza nina bahati gani kiasi kwamba yaani nikabwe alafu nirudishiwe.
Huyo mtu unamjua?
Wewe wapi?
Kwanza huyo mtu unamjua?
Namjua wapi wewe? Ananiambia sio ananijua, ananiaga maskani kwao unapita sisalimii. Oh mimi nakuonaga unapita pita tu hapo maskani kwetu hausalimii na sera sio nini.
Ah ah.
Mwishoni ananiambiaje?
Eh?
Eti oh mimi nakupenda, kwa hiyo vitu vyako chukua.
Mungu wangu wewe.
Nilichojiweza mdogo wako nikakubali.
Ehe. Mungu wangu wewe.
Hapo mkojo unataka utoke.
Lakini hapo mdogo wangu, twende mbele na kurudi nyuma. Mimi pili nimefurahi wewe ulivyokubali. Maana ungekataa huenda angekudhuru.
Dada, jambazi na nini tena nikubali, yaani nimefurahi.
Eh. Ungekataa nafikiri ungekuta kitu gani mdogo wangu? Wewe mshukuru Mungu, lakini tunajua hilo swala tutalienda vipi kuliko ungekataa. Nafikiri ungekuta kitu gani huko kichochoroni.
Alafu dada, kaka yuko wapi?
Kakako umepishana sasa hivi. Ye, wewe unatoka, wewe unaingia, yeye anatoka. Kaondoka leo hii.
Ile safari imewadia leo kaondoka. Kwa hiyo kuwa na amani, lakini pia nishakuagia.
Neno la mwisho sijamwambia kakaangu.
Mdogo wangu.
Hajaniulizia.
Nakuulizia, nimemwambia mama amekuagiza, lakini nimeongea naye haina shida. Kikubwa tumuombe tu dua kaka yetu afike salama, mambo yaende vizuri na sisi pia atukumbuke. Hiyo swala ambalo mimi kakaangu nimemsisitiza sana. Yaani nimemkumbusha mara nyingi atukumbuke sisi ndugu zangu. Kwa kuwa na amani mdogo wangu, sawa? Sawa mdogo wangu.
Yaani ningemhadisia kakaangu na hisi jambo angelimaliza kininja.
Mdogo wangu hapo hapo kwenye kaka, na kuomba usije ukampigia kaka simu kumwambia taarifa kama hizo. Yaani nakuomba kwa sababu ndio kwanza leo kaenda safari yake. Ukimwambia tu atashindwa kwenda, atarudi nyumbani tena kuanza mziki mwingine. Na kuomba muache akafanye kazi kaka kwa amani, sawa?
Nashukuru Mungu.
Basi sawa, nakuomba mdogo wangu nenda ndani ukapumzike, maana nakuona una pressure. Naomba utulize pressure, sawa?
Siamini.
Mshukuru Mungu tu umerudi salama. Sawa mdogo wangu?
Sawa, mimi naenda kupumzika basi.
Basi sawa mdogo wangu. Da, kweli changamoto najua eh. Mbona kama siamini?
Ndio uamini sasa.
Wa mamkali. Naona leo hai hai umenipigia simu nyingi sana, nipo maskani na wanangu kina Trick mpaka wanashangaa. Naambia kuna neno, kuna neno. Hebu niambie hilo neno nisikie, maana sio kwa fujo hizo za simu. Niambie basi nikusikie bwana ka. Sofi. Ongea basi nikusikie, mimi mwenzako kwani muda hapa wanangu wananisubiria huko ninapokuambia.
Penzi,
Niambie.
mimi nina mimba.
Unasemaje?
Nina mimba.
Hebu acha masiara yako bwana Sofi. Acha masiara yako kabisa. Mimi nifanye kama sijakusikia vizuri. Hebu rudia tena, unasemaje mwanamke?
Nina mimba.
Wewe una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa Sofi? Eh? Wewe si mwanafunzi wewe? Wewe ina maana hujui kama wewe mwanafunzi? Darasa la 6 mnafundishwa mimba inapoingia, la 5 mpaka form 1. Sasa hivi upo sekondari hujui mimba inapatikana vipi mwanao? Wewe una akili kweli? Wewe acha basi masiara yako. Mimi sitaki kabisa masiara yako, umeelewa? Wewe uone kama msara huu. Wewe si mwanafunzi wewe. Lakini nini? Mimi kwa mtoko sio shida, tatizo wewe mwanafunzi miaka 30. Wewe unajua miaka 30? Yaani kwa umri wangu nikaingie kule nikatoke miaka 60. Wewe acha masiara, mimi sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa hata kuelewa hilo jambo unaloniambia. Yaani hapa kama vipi, yani hapa mimi tufosi hapa mpango hiyo mimba ukaitoe, maana huo ni msala. Si umeelewa ule mwanamke? Yaani hapa nikufosi hela ukaitoe hiyo mimba. Umenielewa lakini nachokwambia? Yaani utake usitake, upende usipende. Sababu hiyo ni kesi, mimi siwezi kuhimili. Sasa hapa ngoja nikupatie kiasi cha pesa ukaitoe hiyo mimba. Sikia Sofi? Kwa hiyo mimba, mimi hapa naona nikupe kiasi cha pesa ukaitoe hiyo mimba kwa sababu mimi naona ni msala. Tumeelewana? Umenielewa ninachosema? Haina cha ila wewe mwanafunzi. Yaani wewe ni mwanafunzi, mimi siwezi kuhimili hayo mambo. Mimi mwenyewe nilikuwa nakwambia usome usome, umeona sasa? Umeona hii? Shika. Shika bwana wewe. Umeona hapo chini hapo? Kuna nesi fulani hapo chini kwenye duka hapo bondeni hapo. Wewe ukifika pale ule pale nesi ule, muelekeze. Mwambie kama mimi mwanafunzi, bwanangu kanikataa, kanikimbia. Usimtaje kabisa kwa sababu hiyo kesi je ninavyokuambia. Yaani hapo kuleta mambo yako hapo utakuwa ukanyage, hapo utakuwa ufiki. Umenielewa ninachokwambia? Yaani kama unanipenda mimi hiyo mimba utoe. Wewe ukifika kwa yule nesi muelekeze, mwambie kila kitu, mdanganye. Kama mimi hapa nimesafiri, hapa mimi sipo, usije ukaniletea wageni, umenielewa wewe? Itikia basi bwana, yaani mimi silipendi ili muda mwingine. Mimi unaona matatizo gani?
Sawa.
Ulikuwa unakuja hapo utakuwa uje unajua. Sikilia sasa, ukifika pale kwa nesi muelekeze kila kitu hiyo hapo, na ukifika wewe hivyo vidonge weka.